Sasa Zuu, ngoja nikuache hapa kwa sababu unajua tena nimemwacha pale Simon na sasa hivi ni muda wa kula. Natakiwa nikampikie kitu kama.
Lakini kabla hujaondoka, naomba nikuombe kitu kimoja ifi yangu. Unajua nini ifi yangu Vanessa? Naomba ufanye juu chini, umpambanie kaka Simon arudi kule kwenye kampuni. Si unajua hali ya kampuni ilivyo.
Sawa, usijali. Niachie mimi. Mimi nitaongea naye, kila kitu kitakaa sawa. Sawa?
Sawa, utakuwa umenisaidia sana. Maana mimi nimejaribu kuongea naye hajanielewa, ila nina imani ukiongea naye vizuri na ukiongea naye kwa herufi kubwa atakuelewa tu.
Wewe niachie mimi. Kila kitu kitakaa sawa kama nilivyokuambia.
Basi sawa ifi yangu.
Haya, nikutakia wakati mwema, wasalimie huko nyumbani.
Basi sawa ifi yangu, wewe wahi tu kampikie kakaangu.
Haya, wakati mwingine.
Haya, basi wewe wahi ukampikie kakaangu.
Haya, sawa. Mara oh, ninakuamini, mara sijui. He! Yaani mijitu mingine kama imetumwa vile.
Varangati mama, varangati oh, varangati eh. Eh, varangati mama, varangati oh.
Huyu kijana mbona leo kachelewa kurudi? Yaani muda wote nimekaa hapa nje nachambua mboga, nachambua taratibu ili mradi nikutane naye. Lakini nashangaa mpaka saa hizi. Lakini ndani siingii. Nilijua litanichoma mpaka nikome, lakini siendi ndani mpaka nikutane naye. Shachoka, hii nyumba ina vituko kila kukicha. We baba, we kijana, nina mazungumzo na wewe. Nilikuwa nakusubiria wewe muda mrefu kweli. Nimezunguka huko mpaka nimekukosa, nimerudi tena hapa nyumbani kwa. Namshukuru Mungu kwa kufika hapa tumekutana. Sasa
Nakusikiliza.
nilikuwa nimekusubiria hili uchukue ile ufagio, ufagie aliposhindwa kufagia mkeo, na uchukue ndoo ya maji ukadeki aliposhindwa kudeki mke wako.
Najua nimekuja hapa kwa heshima, nimekuheshimu. Sawa eh? Mimi nikajua labda unakuja hapa unamuonea wivu mke wangu kwa makelele ambayo anaipiga usiku. Maana mashangazi kama nyinyi mnapenda sana vijana kama sisi. Nikaona yes, jimbo lipo wazi. Mimi jua unakuja hapo unaniambia bwana, eh? Nahitaji kuishi na wewe. Eh? Unakuja hapo unaniambia habari za usafi. Haya, hem nitazame mimi. Usafi na mimi wapi na wapi? Ah. Mama mmiliki nyumba. Mimi wa usafi kiukweli nikwambie tu, mimi siwezi kufanya. Kama umenitia usafi hapa, usafi mimi sifanyi. Lakini kama umenitia mambo mengine, wananiita Pididi.
Hivi kabisa mimi nina akili zangu timamu. Nikae hapa eti nikusimamishe na kusubiria wewe eti oh, Some nimekupenda, nimekuelewa, nimerogwa au na laana ya wazazi wangu eh? Mtoto mdogo kama kidampa kama wewe nakupeleka wapi? Kwa kazi ipi? Nikupendeni huo mpua au huo ufupi uliokuwa nao na uweusi uliokuwa nao na uwe wembamba?
We kipofu.
Vanessa, umesharudi?
Hivi unajua kwamba leo nilikuwa sina ratiba kabisa ya kupika? Yaani vitu mpaka kwenda kuvinunua. Yaani kwa sababu tu ya kuficha aibu kwa yule kibwengo mwenzako.
Vanessa, yule si dadangu, lakini kibwengo inatokea wapi?
Wewe una dada mjini hapa. Nisikilize. Hivyo vitu napika wewe leo. Mimi siingii jikoni. Sawa? Fanya nini ndani?
Napikaje wakati
Nimekwambia fanya ndani. We. Haya vitu namwachia nani? Haya fanya safari, fanya haraka. Sio huko, huku, huku.
Wow. Habari yako?
Salama.
Mzima.
Mzima.
Tuongee kidogo kama utojali. Wewe tu. Ah, wapi tena najua hili?
Naelekea hapo kwa rafiki yangu.
Mtoto mrembo, si Msomali si Msomali, manga si manga, mashallah. Mungu anajua kuumba jamani.
Sami.
Yaani kila nikikuona najisikia si nikwambieje.
Sami. Lakini wewe si mjumbe wetu?
Sawa, sijakataa.
Na mkeo rafiki yangu.
Shida iko wapi hapa?
Na ni kijumbe wetu wa mchezo.
Wewe unaogopa hilo? Mimi nitamwambia. Hata huo mchezo mimi nitakulipia. Shida yako ni nini?
Je, ikitokea akajua inakuwaje?
Ataambiwa na nani? Acha bana. Mashallah, hebu jiangalie mtoto. Kipo tabo kwa safi. Kule nyumbani kelele kila siku. Nina kimtoto umetulia mweupe, mzuri, msikivu. Shida ni nini jamani?
Hivi Sami, au unayosema ya kweli?
Ha, uniamini?
Ah, mjumbe.
Mjumbe.
Vipi kijana wangu?
Salama kabisa.
Sawa. Wewe si unaelekea hivi?
Naelekea hivi kwa rafiki yangu.
Basi sawa, sawa. Acha mimi niongee na kijana wangu kidogo hapo.
Okay, bye.
Sawa, sawa. Vipi kijana?
Sina muda huo mchafu wa kutembea na mtoto mdogo kama wewe. Upo? Mume wangu ananitosheleza na ananiridhisha. Na ndio maana umeniona hapa nimenawiri. Sawa? Kabisa nikusimamishe. Nilichokusimamishia hapa kama nilivyokuambia, chukua fagio aliyoshindwa kufagia mkeo kuamka zake saa 7 na ndoo ya maji naenda kadeki chooni. Sawa? Huo muda kufuatilia fuatilia yetu ni kutake kimapenzi. Baba, futa kwenye akili yako, muda huo mchafu sina.
Nisikize mama. Inaonekana kabisa mumeo tumbo tumbo. Akupelekei moto vizuri. Ndio maana hautuheshimu sisi wengine vijana. Njoo sisi vijana siku ujaribu huo moto wake. Na imani mumeo hautomheshimu. Na ile tumbo tumbo sijui kama hata raundi 3 4 anaweza. Njoo huku kwenye raundi 10.
Si utakaukia kitandani wewe. Nyo, eti raundi 8, 10. Basi nikwambie kama ulikuwa ujue mume wangu mimi. Usimwone kwa vile ana tumbo kajua hawezi kazi. Aliyokuambia tumbo ndo mashine ya kazi nani? Kwenye kitanda yuko vizuri, tena ananihudumia ipasavyo. Na sio hizo raundi unazojaza chache. Upo? Yaani sisi tunakesha nayo. Tunalala, tunaamka, tunachesha nayo. Yaani ni kama ngoma tunazicheza. Hivi mimi nimechanganyikiwa, ninalana. Kama huyo mkeo anakuibia kwa kupiga hizo kelele zake huko chumbani, kakudanganya, anakuibia. Sio mko tena ngule huyo, atacha kukuibia. Na ndio maana kumbe usikii wala uoni, eti kiuliza anakupiga kelele baby nini nini. Kijana umepotea. Huo muda mimi kutembea takataka kama wewe sina. Utatembea na hao mbwa wenzio ambao mmeokotana okotana mmekana humo ndani mpaka mna kazi ya kushindana shindana kufanya usafi. Umesikia kijana? Tena ukome.
Sasa mama unaonekana unanitaka wewe. Sikia. Afu mimi hivyo sio vitu vyangu kabisa. Nakwambia kabisa hivyo. Sio vitu vyangu. Midfield kama sisi hatupendelee vitu hivyo. Nasemaje? Nasemaje? Usafi sifanyi.
Usafi utafanya. Alafu hizo kelele unaweza kupiga, utaenda kupiga wewe na kidanga mwenzio. Shika fagio hizi. Fagia uwanja, chukua ndoo ya maji, nenda kadeki. Yaani amri ni moja. Unaweza deki. Uwezi sema siwezi, alafu uone nini kinafuata juu yako. Mpuuzi kama wewe.
Nisikilize wewe mama, nisikilize. Huu fagio ulionipa, kampe mumeo.
Wewe una adabu hata kidogo wewe mshenzi, una laana ya wazazi wako. Eh? Mna kazi ya kushindana shindana tu kufyatua. Sasa kama mimi mke wa mjumbe Mrs. Sami, humu ndani usafi utafanyika. Iwe saa 7 ya usiku, iwe saa 8 ya usiku, hakulaliki leo. Yaani leo hakulaliki. Sio mna kazi ya kushindana tu kufyatua, tafikiri mna baruti. Mnayapanga tafikiri mpo kwenye foleni. Nyumba imekuwa chafu baada ya kuingia vigagula hivi, mmeshindikana hadi kwa wazazi wenu, ndio maana mnahangaika kupanga kwenye nyumba ambazo haziwahusu. Yaani na akija mume wangu atajua nini cha kufanya.
Varangati mama, varangati oh, varangati eh. Eh, varangati mama, varangati oh.
Nani shimangao?
Hii Kizuri.
Eh.
Vipi?
Poa.
Da, mwanangu umekuja muda mwafaka.
Eh.
Kama ulijua. Mbona umevaa pigo za kishamba leo kulikoni?
Si toka na mjumbe bwana.
Hii, mtoka maskani na mjumbe?
Lakini mwanangu ninapoenda sio mida mingi. Sababu ninapoenda kwenye tukikutana na mjumbe naweza ikawa baya. Mjumbe wenyewe namjua Nongwa yule.
Sema nini? Hapa yenyewe umetisha sawa? Usema nataka tuelekee kidogo hivi. Umeelewa?
Lakini mwanangu nimeambiwa na mjumbe nizingatie. Niwahi kurudi home. Kama Baridi mkubwa.
Baridi wewe unajua muda nani mjumbe na urudi ule?
Unajua ndio.
Baridi sisi turudi, tunaenda tu mara moja tu.
Wae.
Wae.
Poa kama kawaida manetu.
Oa, Izwili. Familia imekamilika. Mguu na njia tuondoke mwanangu.
Wae, 35 mwanangu.
Nayo mjumbe.
Salama kabisa.
Mambo mengine.
Ah, mimi namshukuru Mungu.
Bwana tupo, unajua ndio nani wetu hapa mtaani.
Naona, yani nilikuwa napita kona kule lakini baada ya kulisikia sauti yako na koroma nikajua huyu ni mjumbe wetu.
Unajua vijana wetu wa mtaani.
Naona walikuwa wanakusanya kula.
Amna, kula si nimekuacha wewe zoezi langu hiyo nifanye mambo.
Wapi?
Hizi kero za wananchi lazima uzisikilize kwa kama kiongozi nani hapa ndugu yangu. Unajua? Sasa
Kumbe mjumbe naye huwaga unakamatika kamatika. Yaani wewe mjumbe mimi ninakujua, yani una sauti yako na koroma koroma. Lakini leo hapa ni sauti yako iko chini, yani umebanwa. Yani nikajua tu mjumbe anajitaka kujipiga mipasi yake.
Umenifikiria vibaya ndugu yangu.
Ah, wapi?
Kabisa. Mimi sipo huko. Sasa mimi nilikuwa naelekea mbele. Sasa sijui ulikuwa unaelekea maeneo gani?
Ah, mimi mwenyewe nilikuwa naelekea hapo mbele lakini mimi nitakunja kona, yani sifiki.
Nakuamini kijana wangu.
Wewe tangulia.
Mtu mkubwa, mtu mzito.
Yaani mimi nilikuwa najua yani mimi mjumbe wetu hapa mtaani ana akili zake timamu. Yaani yeye ndo anamaliza watoto wa 2000, anataka sisi tutumie nini? Au sisi tutumie sabuni? Yaani na maana sasa hivi madukani wanapandisha bei ya sabuni kwa sababu nini? Hawa masponsa wanatumalizia watoto wetu wa mtaani hapa.
We Simon. Oh, I'm sorry. Eti nakuta Simon. Wewe kipofu. Bado hujamaliza tu.
Sasa Vanessa, kwa macho gani anakuwa nayo ambayo ya kuona nikapika kwa haraka kiasi hicho? Mbona kama unaninyanyasa lakini?
Sasa Vanessa, kwa haraka gani niliyokuwa nayo macho sioni? Wewe ulifikiri mimi nitaingia jikoni? Nikwambie tu, leo nilikuwa sina ratiba ya kupika. Hivyo vitu mpaka kuvinunua inabidi wewe upike. Kwa sababu nimevinunua kuepusha lawama tu kwa yule kibwengo mwenzako, mpumbavu mwenzio yule. Ila sio vinginevyo.
Vanessa, kwani kosa langu liko wapi mpaka unaongea maneno yote hayo?
Nisikilize. Nimekwambia hivi, leo lazima upike. Sawa? Hebu toka. Naingia ndani. Sasa hivi chakula kiive haraka, sawa?
Varangati mama, varangati oh, varangati eh. Eh, varangati mama, varangati oh.
Jamani, huyu naye kalala saa hizi ameyapatia maisha. Ila sio shida. Si mkiwa mjumbe mtu yuko serikalini haina shida hata kila. Ah, we mama mjumbe. We Feti. Mbona umelala saa hizi? Maisha umeyapatia nini? Au ndio vile kwa sababu mume wako yuko serikalini? Saa hizi umelala. Kijumbe.
Niambie.
AKA Feti. Mama mjumbe.
Kwa kunipamba shoga yangu.
Hey!
Nakupendea hapo.
Umeona eh?
Nipe habari.
Ndio hivyo nimefika hapa, nimepata watu hao watatu.
Ipi?
Kwani umesahau Feti?
Nikumbushe mimi na mambo mengi baba.
Ah, uchezeshi mchezo tena. Ushabadilika tena.
We. Binti acha we. Nisichezeshe mchezo mimi naishije?
Haya sasa, nilokuja nayo. Nimepata watu hawa watatu. Ila pesa zao wamenipa.
Ziko?
Ziko nyumbani.
Sasa wewe nawe. Sasa umeziachia nini? Hao watu watatu waliokupa hela ungekuja nazo, mimi ningekaa nazo, tungeandika majina ya kwako, ya kwangu, tungeorozesha pale, basi ingekuwa ina shida. Hao wengine ungepokea ungezileta tena. Sasa umeziacha nyumbani za nini?
Ila sasa kuna wengine wameniambia jioni nende nikawaone. Nimeziacha zile pesa ili wakinipa nadhani nijumlishe zote nizilete kwa wakati mmoja au nimefanya vibaya?
Wewe naona penda kuchanguna nilikucheleweshaga mambo.
Shoga yangu nawe hapo tu ndo unaponiangusha. Ungekuja nazo hizo hela, hata kama watu wametoa wengine wataongezeka, ingekuwa haina shida. Mimi ningeandika majina waliotoa, ina maana mimi za kwangu za kwako na hao watu wako uliokuwa nao zingekuwa zimetimia, wengine si tungeongezea tu.
Mimi jioni nimeambiwa niende kwa wale mashosti nikawasikilizie, watanipatia pesa, nitajumlisha na zile walizonipa jioni au kesho nakuletea.
Ndio ungezileta kwanza, yani ulivyokuja hapa muda huu ungekuja nazo. Mimi si ndo kijumbe, mimi ningeziweka kwenye daftari letu la mahudhurio ya watu wanaotoa hela.
Basi usijali udugu wangu. Kwani jioni si masaa tu bado machache tu.
Ni wewe naye.
Mbona una pressure mamjumbe keifeti?
Mimi napenda mchezo wangu uwe hivi, sio umepoa poa tafikiri mlenda bwana ulochacha.
Mambo ya upambe.
Ah.
Kama nakuona ninapokuleta zile hela. Mtu wa kwanza nani?
Si unajua jina la watu wa kwanza litakuwa chelewa, nachukua mimi mwenyewe.
Mjumbe wa moto. Kwa umeamua ujikoki mwenyewe, mzigo ujipatie mwenyewe.
Thamini wa mwisho.
Basi usijali ndugu wangu, mimi ngoja niende. Jioni au kesho nakuletea hizo pesa.
Fanya hivyo basi, nao usilale nazo zile ndio unazo, mimi nitazihifadhi.
Nakuletea, usijali.
Ah, so basi ninaga na daftari kabisa.
Daftari nao niletee mimi ndugu wangu.
Si lile la 300. Ile ya zamani shoga yangu enzi hizo tunasoma.
Usijali, usijali, shoga yangu naja nalo.
Haya mwali wangu. Mimi najua linaleta jambo la maana hapa, limejikoki huko linakuja hapa. Shoga yangu na watu watatu washatoa hela. Kwa hiyo hela umezihifadhi ndani. Za nini? Katisha usingizi wangu na shibe yangu mimi. Hao watu wengine ambao unasema wataleta sungejazia wewe afu wangekupa wewe ungebaki nazo. Chefua tu. Acha. Mimi sijabeba, wengine wajiongezeka basi jazia wewe.
Varangati mama, varangati oh, varangati eh. Eh, varangati mama, varangati oh, varangati eh.
Kakangu samani, naomba nikusaidie, maana na hiyo hali yako. Ila kakangu, je, nikuulize kitu. Mbona wanawake jamani tuna roho mbaya hivi?
Samahani dadangu, wewe ni nani?
Mimi ni jirani yako, nakaa chumba kile pale.
Sawa dada, nashukuru.
Kulikoni? We dada, unafanya nini hapa?
Lakini Vanessa, maneno gani ya kumwambia jirani yako kiasi hicho? Ameona hapa nateseka, ndio maana ameamua nisaidie.
Wewe nikiwa naongea usininyamazishe.
Lakini
Ushaanza kumtaka, si ndio? Eh? Ushaanza kumtaka eh? Ushaanza kumtamani.
Embo dada samani, hivi mbona una roho mbaya? Eh? Hivi ukaka na hali yake unavyomuona hivi, unaweza kumwambia apike? Kama sio kuungua ni nini?
Wewe umepata pawa gani wewe wa kuongea na mimi hivyo unavyoniongelesha eh?
Vanessa, hebu epusha shari basi. Huyu ameona mimi nateseka hapa, ndio maana amechukua jukumu hilo la kunisaidia. Sasa tatizo lake liko wapi hapo?
Kimya tena unyamaze. Nikiwa naongea mimi usininyamazishe kabisa, sitaki kunyamazishwa.
Sawa, nimekuelewa.
Haya we dada, fanya uondoke.
Afadhali nimekuona baba mwenye nyumba. Mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo. Na mazungumzo yangu ni kuhusu mpangaji wako yule wa kiume na mkewe. Mimi nataka nijue, hivi wale watu wana akili kweli? Yaani watu ambao wanajitambua kabisa wale? Au tunaishi na machizi pale nyumbani?
Kivipi? Sijakuelewa, hebu weka wazi kidogo.
Nadhani wewe mwenyewe unakumbuka ile siku ambayo uliitisha kikao na tukazungumza kabisa pale kuhusiana na uchafu ambao ulifanyika kule chooni. Na yule mpangaji wako wa kiume yeye ndiye alikuwa namba moja kuongea mpaka akaniita mimi sijui niko single niende sijui uwanja wa fisi huko kuna watu ambao wana chumba chao wenyewe binafsi. Kumbe huwezi amini, yeye ndo ambaye kachafua. Yaani yeye ndo kachafua kule chooni.
Ha?
Sasa mimi nashindwa kuelewa haya mazingira gani inakuelekea. Mimi nitakuja nitahama pale nyumbani, nachoka.
Nisikilize Evani. Kuhama pale sio suluhisho. Sawa? Wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa upambane, ukaze. Uhame kwa sababu watu wawili wale. Mimi ndio ninayekula kodi yako, wewe unakaa nyumbani kwangu, sio kwa ajili ya wale. Pambana kama mtoto wa kiume, wasikuyumbishe. Unanielewa vizuri?
Mimi nakuelewa sana, tena nakuelewa sana, lakini Yule mpangaji wako wa kiume yule, sio hilo tu, mimi ananifuatilia sana. Siku moja kanikuta nafua pale, kanianzishia tena. Yaani kila siku mambo yanakuwa mengi. Sasa inakuelekea utachagua wewe, nihame mimi au wahame wao.
Vani, mimi najaribu kukatisha kitu kimoja. Sisi wote bado vijana tunapambana. Kwenye maisha nakutana na watu tofauti tofauti katika upambanaji. Watu wale wasikuumize akili wewe. Unanielewa vizuri? Mimi ninachohitaji wewe pambana, uendelee kustruggle katika maisha yako, mizali kodi yako mimi ndo naipokea, hakuna mtu mwingine. Basi wewe fanya mambo yako. Na kuhusu wale niachie mimi. Umeelewa vizuri? Kuhusu wale niachie mimi, nitajua jinsi ya kufanya.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa, lakini kama nimekupotezea muda samahani. Mimi nadhani kwamba tumeongea kitu cha umuhimu na utalifanyia kazi.
Nimekuelewa kijana wangu bana. Hamna shaka.
Basi asante, ngoja mimi niende mjini kidogo nikahangaike mambo ya kula tena.
Hamna shida bana, tuko pamoja. Wewe wakati wote nifikishie ujumbe, mimi nitalifanyia kazi.
Asante.
Wewe kijana wangu mimi nakubali sana.
Sawa basi.
Basi kazi njema.
Asante.
Haya sawa.
Shikamoo. Mimi nashukuru mzima wa afya, sijui wewe uko. Kwa kina Simon sijaenda. Ila juzi kati hapa nilikutana na Vanessa. Nikakaa naye tukazungumza masuala ya Simon kumrudisha nyumbani. Nikaongea naye tu akaniambia kwamba atajitahidi kadri ya uwezo wake ili Simon aweze kurudi nyumbani. Sawa mama, hata usijali. Mwenyewe siku mbili tatu hizi naweza nikajitahidi nikaenda pale nyumbani, na ninaamini nitamshawishi Simon atarudi nyumbani. Sawa mama, usiwaze. Simon atarudi tu, hata usio na shida. Ninavyomwamini Vanessa na ninavyompenda Simon, hata usijali, atarudi. Usilie mama. Nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu Simon arudi nyumbani. Si unajua ile kampuni yeye ndo anatakiwa isimamie. Pole mama, tuko pamoja. Nashukuru mamangu, ila usiwaze sana, usiwaze sana. Nakuomba Simon atarudi na utakuwa na amani na utafurahi. Sawa, naomba nikuache uwe na siku njema. Sawa mamangu. Haya. Mwamini Vanessa atafanya vizuri na anavyompenda Simon. Ngoja. Tajitahidi.
Nzuri, unaona mlango kwake, kasharudi kwake. Na nimemwagiza kwa Simon.
Fanya uende, fanya uondoke.
Yaani we dada, hiyo sura yako na hiyo roho yako, yaani vinafanana kabisa, copyright.
Mbona uko hivyo?
Na wewe, na wewe. Wewe na unajisaulisha. Nitakutifua tifua wewe. Usinifanye mimi watu nikaonekana na roho mbaya.
Varangati mama, varangati oh, varangati eh. Eh, varangati mama, varangati oh, varangati eh. Varangati mama, varangati eh, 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 varangati oh. Varangati mama, varangati eh, eh, varangati oh. Eh, varangati mama, varangati mama, varangati oh. Maisha tunayoishi tushazoea mputa mputa mtaani. Maisha tunayoishi tushazoea mputa mputa mtaani. Eh, varangati mama, varangati oh, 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 varangati eh. Varangati mama, varangati eh, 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 varangati oh.